Mwandishi wa kitabu chetu hichi hakika ametaka kututoa tongo machoni, kutuimarisha, kutujenga, tutambue kwamba hoja hizi za hawa Mashia na mfano wao kwamba uongozi ulistahili kwa Ali kuliko Abubakari sio sahihi. Kataka tuelewe hilo, lakini hakutaka tu kuelewa kwa kulazimisha, anataka kutengenezea hoja ambazo wao wamezijenga na udhaifu wa hoja hizo ni shubuhati tu. Kwa hiyo baada ya kunukuu zile hoja za kunukuu Qur'ani na Sunna, na tumeona udhaifu wake ulivyokuwa mkubwa katika hizo, sasa anakuja upande wa pili ambao ni ametafasulu thani. Hii inazungumzia zile hoja za kimantiki za kifalsafa. Kwa hiyo anayekuja kwa falsafa nenda na hivyo hivyo kwa falsafa, anayekuja kwa kunukuu nenda na hivyo hivyo kwa kunukuu, anayetumia akili nenda kwa akili yake hivyo hivyo. Kwa anasema katika hii dalili ya mwanzo kabisa, dalilu awal annahu kana ashja'a an-nasi ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Ali alikuwa ni shujaa kuliko watu wote baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani Mtume ndio wa kwanza kwa shujaa, anafuata yeye, si Abubakari, si Omari, si Uthmani. Anayefuata kwa shujaa ni yeye Ali. Kwa kuwa yeye ndo anastahiki, anafuata kwa ushujaa baada ya Mtume salama, basi yeye ndo anastahiki kwa kiongozi, khalifa. Kwa hiyo kumpa Abubakari ni kosa. Na mwandishi wa kitabu chetu anasema hakuna mjadala juu ya hilo, la shaka wala raiba ana aliyan kana min shujaani sahaba, hakuna shaka wala wasiwasi wote kwamba Ali ni miongoni mwa sahaba walikuwa mashujaa, hilo halipingiki. Bal kana asadan min usudillah, bali Ali alikuwa ni asadan min usudillah, ni simba katika simba wa Allah tabaraka wa taala, wa sayfan min suyufillahi, na ni upanga katika panga za Allah. Sallahu ala almushrikina, Allah akautoa upanga huo kupitia kwa Sayyidina Ali dhidi ya washirikina. Walaysa alkalamu fi hadha, lakini mjadala wetu sisi sio kwamba Ali shujaa au si shujaa. Hili si hatuna mjadala nalo, Ali ni shujaa. Walakin alkalama fi taqaddumihi fi shajaati ala jamii ashabi nabii salama, lakini mjadala wetu sisi kwamba je, Ali ndiyo shujaa kuliko maswahaba wote, yeye ndio ni kinara wa ushujaa? Hilo ndo swala letu katika mjadala. Anasema wa hadha la yusallamu, na jambo hili kwamba Ali ndio shujaa kuliko watu maswahaba wote, hili halikubaliki. Wadhalika anna shajaata tufassar bi shay'in, na hilo kwa sababu ushujaa unafasiriwa kwa mambo makubwa mawili au kwa tafsiri mbili. Ya ahaduhuma, ya kwanza katika hizo, quwwatul qalbi wathabat, ni ile quwwatul qalbi, nguvu ya moyo na thabati ya mtu katika jambo. Wathani shiddatul qitali bilbadani, ile nguvu ya kuweza kupambana ya mwili kwenye vita, namna gani mwili wako una nguvu katika mapambano kwenye vita. Hiyo ni aina ya pili. Fal awwal, maana ya kwanza huwa shajaa, ambayo ni quwwatul qalbi wa thabat, hiyo ndio ushujaa. Amma thani fayadullu ala quwwati albadani, ya pili inaonyesha juu ya nguvu ya mwili. Walaysa kullu man kana qawiya albadani, lakini si kila mwenye mwili wenye nguvu kana qawiya alqalbi, anakuwa ni mwenye moyo wenye nguvu. Wal aksu sahihu, na kinyume chake ni sahihi, yani ya kwamba unaweza kumwona mtu ana nguvu ya roho na nguvu ya moyo wake, lakini mwili wake ni dhaifu. Unaweza kumuona ana nguvu ya mwili, roho yake ni dhaifu. Hivyo binadamu ndio wanapokuwa. Walidhalika tajidu ba'dahum, kwa ajili hiyo unaweza kukuta baadhi yao yaktulu kathiran, anaua sana, idha kana ma jama'atin tuaminuhu, anapokuwa pamoja na kundi ambalo kundi hili limemsapoti, liko pamoja naye. Bainama tajidu, wakati huo unaweza kukuta yeye yankhali'u qalbuhu, moyo wake unakuwa khali, mtupu. Yankhali'u, unakuwa mtupu, umevuliwa, hauna nguvu. Wayajibunu, na anakuwa moga, idha kana wahdahu, anapokuwa peke yake. Watajidu rajula, unaweza kumkuta mtu athabita alqalbi, ambaye moyo wake ni uko yani una nguvu, strong, una thabati moyo wake, alladhi, ambaye lam yaktul yadayhi kathiran, hakuwa biyadayhi kathiran, hakuwa kupitia mkono wake hajaua sana. Thabitan fil makhawif, lakini unamuona ni mtu ambaye amethibiti.
Ana uthubutu mkubwa sana katika mambo yenye kutisha. Miqdaman ala almakari, unamwona mara nyingi sana mwepesi wa kuwa mbele katika mambo ambayo yanaonekana yanatisha, yeye anakuwa mbele zaidi. Wa hadhihi alkhaslatu, na hali hii au jambo kama au sifa kama hii, yuhtaju ilaiha fi umarai alhurubi, huhitajika sifa hiyo kwa wale viongozi wa vita, wa quwadihi, na wale makamanda wanaosimamia mapambano hayo, wa muqaddamihi akthara min alula, na wale waliokuwa mbele mbele zaidi kuliko ile sifa ya mwanzo. Anasema wa nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kana akmala nnasi fi hadhihi shajaa, yeye kwenye ushujaa huu alikuwa ni mkamilifu kuliko watu wote. Ushujaa huu, quwwatul qalbi wa thabat, huu alikuwa ni mstari mbele. Ndio maana akasema u'titu khamsa lam yu'tauna ahadun qabli, nimepewa mambo matano, mambo matano hayo hajapewa yote kabla yangu. Katika matano, nusurtu birru'bi masirata shahr, mimi hofu kwangu mimi imeondoshwa. Yani atuonesha kiwango cha hofu iko mbali sana, kiasi cha mwendo wa mwezi mzima. Yani hofu yake iko mbali sana kabisa kabisa. Kwa hiyo si mtu mwenye hofu. Hiyo ni wazi kwamba alikuwa ni thabit, qawiyatul qalbi wa thabit, hofu hana. Kila lenye kutisha yeye ndo kwanza hana hofu, hofu iko mbali. Kwa hiyo huyu alikuwa katika hili amekamilika katika watu fi hadhi shajaa, katika ushujaa wa aina hii, alati ambayo hiya almaqsudatun fi umarai alhurubi, ambayo ndiyo sifa ambayo imekusudiwa hasa kwa wale viongozi wa vita. Wama hadha, pamoja na hali hii ya Mtume Muhammad sallama, yeye alikuwa na quwwatul qalbi wa thabat thabitun. Wama hadha lam yaktul illa rajulan wahidan wa huwa Ubay ibn Khalaf. Katika vita zote ambazo Mtume kashiriki na vita zote kubwa kashiriki zote, hakuua isipokuwa mtu huyo mmoja tu ndio aliua. As ni strongness ya moyo kubwa sana, thabati yake ni kubwa sana, lakini pamoja na yote hajapata kuua watu zaidi ya wengi, kaua mmoja tu, naye ni Ubay ibn Khalaf. Wa kana Ali wa ghairuhu, alikuwa Ali na wengineo, yattaquna bi Rasulillah sallama, walikuwa mara nyingi wao wakipambana wanajikinga kupitia Mtume sallama, wanapigana wanajikinga kupitia Mtume sallama. Li'annahu, kwa sababu Mtume ashja'u minhum, yeye alikuwa ni shujaa kuliko wao wote. Wa in kana ahaduhum qad qatala biyadihi ka akthara min nabii sallama, ikiwa na ijapokuwa mmoja wao katika wao ambao wanajikinga nyuma ya Mtume sallama ameua zaidi kuliko alivyoua Mtume Muhammadin sasa, lakini hapigani isipokuwa anajikinga kupitia Mtume Muhammad sallama. Wa ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama fi shajaati, na baada ya Mtume Muhammad sallallahu katika ushujaa, nani anayefuata kwa ushujaa hasa wa aina hii? Nani anayefuata? Hakuna mwingine. Utaniamini na nikubali kwa hoja, Abu Bakari yeye ndio wa mwanzo. Lima dhalika? Sasa tujenge hoja, sio umejenga hoja kule, si kwa Saidina Ali na jamaa amepangua kweli, alikuwa shujaa, lakini si shujaa kuliko maswahaba wote. Aina mbili za ushujaa, quwwatul qalbi wa thabat, na ile ya pili shidatul qital bil badan. Saidina Ali ameonekana wazi kwenye mapambano ya kuvamiana mwili kwa mwili. Hapa alikuwa na strong kweli ya mwili wake, ni mara chache sana ukamshinda yeye, bali sekunde shakubwaga. Hili halina mjadala. Lakini kwenye upande, na ndio maana watu wa aina hii ndio wanaweza wakaua sana, kwa sababu ya mazingira yao ya kimwili yanaruhusu. Sasa Mtume Salama yeye alikuwa ni strongness kwenye moyo zaidi na thabati. Tukasema anayefuata kwenye hili na Bakari. Kwa nini? Kwa sababu gani? Li'annahu, kwa sababu Abu Bakari radhiyallahu ta'ala anhu bashara al-ahwala. Ndio maana tunapochagua kiongozi ndio anaitwa amiri jeshi mkuu. Huwezi kumwona sana akiwa na strongness katika badani ya mapambano, lakini unamuona ana strongness zaidi katika ile roho yake, moyo wake, akili yake.
Ni kwa very intelligent creative person, anaona mbali sana, anagundua mambo haraka haraka. Sasa wana wenye nguvu ndio watumwa wakafanya hivi. Sasa yeye ndo amefuata, baada mtu akafuata yeye. Sababu ya kwanza ni ipi? Li'annahu bashara al-ahwal allati kana yubashiruha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikwenda direct moja kwa moja kupambana na yale mazingira yenye kutisha ya hatari ambayo kana yubashiruha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, yeye mtu alikuwa akipambana naye Mtume Muhammad sallama, walam yajibun, na hakuweza kuwa muga. Wa kana yaqi binafsihi Rasulullah sallama, alikuwa yeye mwenyewe kwa nafsi yake ndiye anayemuhami Mtume Muhammad sallama. Jamani, watu wote, Mtume sallama alikuwa ni mteuzi sahihi kwa mtu sahihi na wakati sahihi jamani. Na hii sifa kiongozi inayo hii bwana, kuteua mtu sahihi wakati sahihi. Mtume sallama katika kwa Maka, kutoka Maka kwenye Madina, aliyemchagua awe sahaba wake aungane naye katika safari iliyokuwa ya vitisho ya hatari kweli kweli, alimchagua Sayyidina Abubakar radhiallahu ta'ala, kamchagua wewe utakuwa pamoja nami. Kabla hajamchagua Abubakari aliitamani nafasi ile aipate, anakwenda kuiomba awe naye. Mtume achamchagua zamani, kwa hiyo anathibitisha kile ambacho Mtume ashakichagua. Kwa alimchagua Siddiq awe ni sahaba wake, asubiri naye katika ile safari ya hatari. Wametoka katika viunga vya Maka wakipotosha njia, si njia kawaida kuelekea Madina, wakapita njia nyingine, wakaingia katika pango. Ndani ya pango Abubakari Mtume anamwambia ingia, ingia wewe kwanza, yeye anabakia kwanza kabla Mtume salama uliotaka kutokezea alimkumbe yeye kwanza. Ameingia ndani ya shimo, yeye ndo anayezuia mashimo yale kwa mikono yake na miguu yake asitokezee hatari ikaja kwa Mtume salama. Nani anaweza kufanya kama si jasiri wa moyo? Kafanya hayo Abubakar Siddiq, hatari zote kazikinga yeye, sisi mkute salama, na akadonwa na mdudu nyoka kiasi ambacho anaumia. Sasa Mtume alishtuka baada ya chozi kumwangukia. Nini tatizo? Ameonyesha hali hii, hakuachia mguu wake, lakini amebakia pale pale. Hii inathibitisha zaidi alikuwa ni jasiri shupavu wa moyo wake. Vitisho vyote okay, ilikuwa ni amani tupu. Wa idha inayatu lahadatika nam falamahaf kulluha amanu, ikiwa ulinzi wa Allah umekugubika wewe, umekufunika wewe, na lala, sio na wasiwasi, vitisho vyote kwa kweli ni amani. Ni ujasiri mkubwa sana alikuwa nao. Kama fil hijrati wa kana yaqi bi nafsihi Rasul sallallahu kama fil hijrati wa qabla dhalika, na kabla ya hapo, wa baada, na baada ya hapo, yeye akimuhami mtume siku zote, biyadihi, akimuhami kutumia mkono wake, walisani, na akitumia ulimi wake. Wa fi badrin, na katika vita vya Badri, kana ma'a nabii fil arish ma'a ilmihi anna almushrikina kanu yaksiduna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Katika vita vya Badri yeye ndiye pekee aliyethubutu kwenda kwenye arish, kijumba maalum, amekaa tusema, akakaa naye yeye, anatambua kwamba washirikina wanamtaka yeye Muhammad, si mwingine, wakimaliza washamaliza Uislamu. Kwa hiyo amekaa na yeye, hatari kikienda kwa Mtume sama imkute yeye kwanza. Yeye Sidiki yuko hapo, ameingia katika eneo hilo. Wa amma alqatlu, ama upande wa kuua, fahunaka min sahaba, wako miongoni mwa sahaba ambao mashallah kwenye mwili yao walikuwa na sifa ya kuua sana, mithlu, mfano Khalid ibn al-Walid, Khalid ibn al-Walid wal-Bara ibn Malik. Hawa jamaa katala, wameua akthara mimman katalahum Ali, zaidi kuliko wale ambao Ali amewaua. Hawa jamaa hawa wameua zaidi kuliko walivyoua Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu. Basi kama ni hivyo, tumweke mbali Sayyidina Ali kwenye uongozi, tuwape uongozi hawa, tupe Khalid ibn Walid na Al-Bara ibn Malik, tuwape nafasi hiyo. Kwa nini? Li'annahum qatala akthara mimman qatalahum Ali, wameua zaidi kuliko wale ambao Ali amewaua.
Basi tuwape uongozi hao. Wa hunaka man kana mithlahu, na wako walikuwa mfano wake kwa Sayyidina Ali, ka Zubairi, kama vile Zubairi, wa Talha na Talha, wa Saadi na Saadi pia ni miongoni mwa watu ambao wamefanana na Sayyidina Ali katika kuua. Kwa hivyo mjadala huu unafungua hapo, tukiufasiri ushujaa ambao nyinyi mnasema hoja kubwa, alikuwa ni shujaa kuliko watu wote. Ali ni shujaa kweli, lakini ushujaa kuliko masahaba wote si kweli. Ushujaa tunaugawa katika aina kubwa mbili. Ushujaa wa kwanza ni quwwatul qalbi wa thabat, ni ile nguvu ya moyo, lakini ule uthubutu wa jambo. Lakini aina ya pili ya ushujaa ni quwwatul badan bil qital, quwwatul au shiddatul qital bil badan, ni ile nguvu ya kupambana kwa mwili. Nachukuliwa hiyo, lakini tumeona Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yeye alikuwa ni jasiri, amekamilika katika sifa za ushujaa kwa pande zake zote. Pamoja na yote hayo, sifa iliyo raise kubwa kwake ni quwwatul qalbi, hofu yake iko mbali kabisa, na ndio maana amekuwa kiongozi, amekuwa mstari wa mbele kweli kweli, akiongoza majeshi, akiongoza makundi. Hata hivyo ukimwangalia hajaua isipokuwa mtu mmoja tu, waliokuwa nyuma yake wakijinga kwake wameua watu wengi sana. Hilo si tatizo. Kwa maana hiyo, kama ni kigezo cha kuua sana, basi wako walioua zaidi kuliko Ali, Khalid bin Walid, Al-Bara bin Malik, hao wameua sana kuliko Ali, basi tuwape uongozi. Na wako walioua kama Ali, kama vile Zubairi, Talha na Saadi, basi tuwape nafasi ya uongozi. Uongozi hauna kigezo cha ushujaa kwa maana hiyo ambayo wanaizungumza wao. Kwa dalili hiyo imevunjwa katika mazingira hayo. Aliyestahiki kwa nafasi kiongozi kwa akili hiyo ni Abubakari bas, kwa sababu yeye ndio aliyemkabili Mtume sama, alimfuata kwa ushujaa, kwa maana nguvu yake ya moyo, ustahimilivu wake, kutoogopa vitisho. Alikuwa nafasi ya pili baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ad-dalilu thani, dalili ya pili ambao wanaitegemea Mashia hasa Imamia kudai kwamba Ali ndio kiongozi aliyestahili kuwa na nafasi ya kwanza baada ya Mtume salama, annahu a'lamu nnas, kwamba Ali anajua zaidi kuliko watu wote. Yani Ali ukimwangalia ana elimu kubwa, ukimwacha Mtume salama maswahaba wote, basi ana elimu zaidi kuliko wao. Wanasema yu'rafu sahabiyu alalimu bi ahadi wajhaini, anajulikana sahaba kama wewe ni msomi mwanachuoni kwa moja katika mambo mawili au kwa moja katika namna mbili. Ahaduhuma, ya kwanza, iswabatuhu fi fatawihi, kusibu kwake katika fatwa anaitoa. Akiwa amesibu zaidi katika fatwa zake, basi ni moja katika namna inayomfanya sahaba kwa huyu bwana ni mwana wa chuoni. Athani, ya pili, kathratu istimali nabii sallallahu lahu. Ya pili ni mara nyingi mtume kumtumia katika mambo ya dini kuongoza. Sifa hizi namna hizi mbili ndizo humjulisha wanachuoni wa sahaba. Moja, iswabatu fi fatawihi, kusibu kwa katika fatwa anatoa. La pili, athani kathratu istimali nabii sallallahu lahu, kumtumia zaidi mtu sema kumtumia sahaba huyo. Amma al-isabatu fil fatawa, amma kusibu katika fatwa, fala yu'rafu li Abi Bakrin mas'alatun fil fiqhi akhta'a fiha bal makhtalafa ashabu rasulullah fi mas'alatin illa hasamaha. Katika upande wa fatwa haijulikani, hatujui kwa Bakari masala ambayo ndani yake akifika alikosea, si kwamba akosea, ambayo katika uongozi wake na nafasi yake alikosea, bali tunachoona ikhtilafu ya maswahaba wa Mtume katika masala yoyote, yeye alikuwa kinara katika hasama, isipokuwa alitatua mzozo huo na akauweka wazi watu wakafahamu. Na hili linathibitishwa, tuangalieni katika ilipotokezea Sidiki amepata nafasi ya uongozi, pakatokezea baadhi ya watu wakafanya ridda, wakaritadi kwa kutoa zaka, na wengine wakadai utume. Sasa maswahaba wengi waliagree kwamba kupambana na wale wote waliodai utume.
Hawa hawana budi kama wasiporejea katika haki wapambane vita. Ama wale walioritadi kwa sababu ya kukataa kutoa zaka, maswahaba walikhtilafiana. Wako waliona kwamba hawa wasiopiga vita bado Waislamu hamna tatizo lolote, na wako waliona kwamba hapana, hawa lazima ili jambo litekeleze, kinyume chake watakuwa Waislamu wameutoa kwenye nafsi zao, hawajaukubali. Sasa katika swala hili kundi kubwa la maswahaba akiwemo Umar, Al-Abbas na wengineo waliona kwamba hawa watu waliokataa kutoa zaka wasipigwe vita, hakuna haja kwenda kupambana nao, wamekataa basi bado Waislamu wenzetu hao. Abubakar yeye akasema hapana, mimi sikubali na nyinyi kwa mtu anayetenganisha baina ya zaka na sala, zaka mbali, swala mbali. Uislamu dini kamili, haiwezi ukaigawa kwenye mapote kama hayo, lazima uitekeleze inavyotakiwa. Ikiwa Allah tabaraka wa taala anasema kwenye Qur'ani, aqimu salata wa atu zaka, na hizi zimeunganishwa mara kwa mara. Unapokuta basi aqimu sala wa atu zaka, simamisha swala, toa zaka. Anasali lakini hataki kutoa zaka na uwezo wa kutoa nao, huyo amepingana na agizo la Mola. Ile maana la ilaha illa Allah ameikataa huyu. Kwa hiyo tutamlingania, tutamwelekeza, tutamnasihi, amekubali sawa, hajakataa, ndapambana naye. Tena Siddiqi alisema la uqatilanna, mimi sitoacha, ndapambana nao. Tena akatumia lugha hata kama watanizuilia agalan. Agal ile lijamu ambayo hutumie kuwafunga kama ngamia, kukontrol mwendo wake ngamia, ile lijamu anasema kama ile walikuwa wakitoa wakati wa Mtume salama, basi hawaitoi sasa hivi, mimi hiyo ndapambana, lazima itoe, seuze zaka. Zaka ndo kabisa sitoweza kuacha. Kwa hiyo alijenga hoja Siddiqi kwa namna wao walivyotumia, kwa sababu Umar radhiallahu ta'ala anhu na wenziwe walikamata ile hadithi ya Mtume ambayo inasema umirtu an uqatila nasa, nimepambana, nimeamrishwa nipambane na watu mpaka waseme ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Maneno yakisema, wakiatamka maneno ya asamu minni dima'u wa malu, damu yao mali yao sito, basi sitomwaga damu yao wala sitochukua mali yao. Akachukua hadithi hiyo. Je, hawa si wamesema wametoa shahada? Sijui kaambia ndiyo, shahada wameitengua, kwa sababu la ilaha illa Allah unakataa, unathibitisha kwamba Allah, ikiwa Allah amesema aqimu sala wa atu zaka, alafu yeye akakataa kutoa zaka, maana yake nini? Ameitengua shahada. Katika maisha Mtume salama hakuthubutu hata mara moja mkataa kutoa zaka ikawa Muislamu. Alisema kutoa zaka lazima atoe zaka. Leo mtume kaondoka duniani, leo anatoa kutoa zaka, dini ndio ile ile, hakuna kilichobadilika. Haiwezekani, hawa siwezi kuacha. Kwa hivyo wao kwa hoja alitumia hiyo, yeye amekwenda ndani zaidi. Wao walichukua dhahiri, lakini yeye amekwenda zaidi zaidi kutafsiri maana hasa iliyokatazwa pale. Hadithi hii ilipoteremka wakati huo ilikuwa bado masala haya hayakuwa sawa katika sheria, lakini tayari yameshateremshwa, yako wazi, ni nguzo na amri imekuja. Kwa hiyo Siddiqi hoja yake ilikuwa na nguvu, na mwisho wa siku Omar akakubali, nimekubaliana na wewe sahihi kabisa katika masuala ambayo masahaba wamezozana. Elewa, kiongozi na wanaongozwa kupambana na wale murtadi wale wakata zaka, ikawa ugomvi, wakajenga hoja, yeye alituliza akili yake akawafahamisha, wakafahamu, mambo yakakaa mazuri. Hiyo ndio quwwatul qalbi wa thabat, nguvu kubwa alikuwa nini hiyo. Kwa yeye alistahili kwa nafasi ya pili baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bainama akhtu Ali, wakati wa Ali amekosea, wa Umar na Umar wa Uthman wa ghairuhum fi masaili, katika masala mengi sana, wa khulifu, na wamekwenda kinyume, wameikhtilafiana. Waqad bawwaba ash-Shafi'i al-Mutalibi baban fi kitabi al-Umm. Imam Shafi kitabu chake cha al-Umm kaweka mlango maalum fi al-khilafi baina Ali wa Ibn Mas'udi, khilaf baina Ali na Ibn Mas'udi, kuonesha kwamba tazameni mambo yalivyokuwa. Waqad bayyana dhalika fi kalamina, tubainisha katika maneno yetu, an ilmi Abi Bakari fi tarjamati, katika kuizungumzia Kumzungumzia Abubakari tumebainisha elimu yake Abubakari ilivyokuwa. Wa amma kathratu istimali, ama sasa tumesema elimu, sahaba kuwa mwanachuoni alijulikana kwa mambo mawili, namna sekta mbili. Ya kwanza, namna gani anasibu katika fatwa zake, na pili, vipi mtume akimtumia zaidi katika masaili mbalimbali ya dini. So tumeona katika upande wa fatwa Sidiki ameonekana kusibu zaidi, hapakuonekana katika wakati wake kukosea pahala katika masuala ya fiqh, bali ameonekana yeye penye mzozo ndio anatatua haraka na watu wanakubaliana na hilo. Alama ya kwanza hiyo. Ama kwa mtume kumtumia, anasema wa amma kathratu istimali nabii sallallahu alaihi wasallam, ama mtume salama kumtumia zaidi, faqad istamala nabii sallallahu alaihi wasallam Aba Bakrin ala salati, kamtumia sana kuongoza watu kwenye ibada ya sala. Yataka fiqh, kujua sheria. Kamwambia wewe kaongoza watu, kamwamini kwamba ni mtaalamu, anajua, mwanachuoni huyo. Wa amarahu ala alhaji, na ikesha katika ibada ya hija, akampa kiongozi, akampa uongozi kusimamia ibada ya hija. Hakwenda yeye akasema wewe kaongoza watu kwenye hija, akampa nafasi hiyo. Kwa nini kamwamini? Ni mwanachuoni, mtaalamu, msomi. Waqad naqala Mansuru As-Sam'ani, na amenukuu Mansur As-Sam'ani al-ijma' ala anna Aba Bakari, kwamba wamekubaliana wote ijma' sahaba kwamba Aba Bakari, anna Aba Bakari a'lamu min Ali, Abubakari anajua zaidi kuliko Ali. Kwa hiyo kwa misingi hiyo nafasi ya uongozi bado iko pale pale, ni kwa Saidina Abubakari radhiallahu ta'ala anhu, baada ya kusema si Saidina Ali kama ambavyo ilivyokuwa. Kwa hoja zote hizi mbili zimevunjwa katika hali hiyo, ambao wao wanadai kwamba alistahiki Saidina Ali kwa sababu ni ashja'u nas, jasiri kuliko wote. Tumeona alikuwa jasiri zaidi katika shupavu ni Saidina Abubakari, kwa dalili ambazo tumeziona katika mambo mengi ambayo yenye kutisha. Abubakari kwa pamoja na Mtume salama, kahama pangoni kwa pamoja kwenye mapambano ya vita, yeye ndo anayekuwa pamoja na Mtume salama. Wengine wengi wanakuwa kwenye kivuli cha Mtume nyuma, yeye ndo anamuhami Mtume salama. Nani alistahili katika nafasi hiyo? Yeye. Katika upande wa pili, alamu nasi, tumeona katika kujua kuna aina mbili, iswabatu fi fatawa, kusibu katika fatwa, lakini aina ya pili kathratu istimali nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume kumtumia zaidi. Tumeona amesibu zaidi katika masuala mbalimbali ya kifiki kuliko wengine, lakini Mtume kamtumia zaidi katika uhai wake kuliko wengine. Nani alifaa kuwa kiongozi? Si mwingine ni Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu wa arda. Tufike hapa inshallah taala, tuendelea na darasa hii ya kitabu hichi katika Jumamosi kama leo, ama kesho kama kawaida tuna kitabu chetu Mawsua Ahkam Janaiz. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.